Sasa
Aha.
Sema.
sikiza, unakumbuka ile ghorofa ilibomoka pale chini?
Ile gorofa ile.
Sasa after hiyo ghorofa imebomoka, ndio watu sasa wakaanza kubook nyumba.
Eh. Ai.
Sasa kuna Mkamba alikuwa amebook 10th floor na wako na bibi yake.
Eh. Aje. Lakini sasa buda nikuulize.
Achana nayo, sikiza.
Ai. Eh.
Sasa wakiwa hapo kwa hiyo 10th floor wakakosana na bibi yake, mapenzi yao ikabomoka kama ile ghorofa, unanielewa?
Eh. Tena. Eh. Ngoja buda.
Ngoja sikiza kwanza.
Ai.
Unajua unataka kunipea mood swing, na ukinipea mood swing hii story utajipea we mwenyewe, unaona?
Eh. Eh.
Sasa huyo Mkamba after kukosana na bibi yake akajirusha kutoka 10th floor.
Eh. Ai.
Unajua nini ili happen?
Nini ili happen?
Alikata kamba.
Ai.
Sasa
Ngoja buda, nikuulize. Sisi wenyewe tumeona ile gorofa imeanguka.
imeanguka.
Lakini wewe na akili yako timamu buda, utaendaje utafute nyumba kwa gorofa imeanguka?
Achana nayo. Njua usikizi.
Ai.
Ndo maana nakwambia usiwahi cheza na mapenzi, unaona?
Eh. Mapenzi.
Usiwahi cheza na mapenzi.
Eh.
Juu ukiangalia hata hii jina mapenzi hapo mwisho iko na Z.
Eh. Aje.
Mapenzi yenyewe inakwambia usikubali, unaona?
Eh.
Juu inakuon.
Ai.
Lakini njua msikizangi ndio maana mpati moral lesson.
Lakini Ngoja buda. Sasa mapenzi na leta Z imetoka wapi?
Unajua ndio maana nasema ukue keen.
Eh. Ah.
Juu sasa ukiangalia mapenzi hapo mwisho katikati hapo kuna Z.
Eh. Eh.
Ukitoa hiyo Z kwa mapenzi inabaki mapeni. Na unajua peni kwa kizungu ni pesa.
Ai. Sasa nikuulize.
Usiwahi ingia kwa mapenzi kama hauna pesa. Unajua mwangaliangi deep meaning.
Lakini buda, acha nikuulize. Mapenzi tunajua ni relationship, si ndio? Na pesa tunajua ni money, si ndio?
Achana nayo.
Ai.
We sikiza.
Eh.
Unaona?
Eh.
Sasa hiyo Z tumetoa hapo kwa mapenzi, ukiangalia vizuri kwa alphabetical order, Z ndio ya mwisho.
Eh. Ai.
Mapenzi yenyewe inakuonyesha mapenzi ndio tunafaa ufikirie ya mwisho, lakini ya muoni njua mko keen.
Eh. Aje. Lakini sasa buda, acha tu tuseme ukweli. Mapenzi. Ai.
Achana nayo.
Achana nayo.
Achana nayo.
Ndio maana ushiki moral.
Hawapati moral lesson.
Huwa shikaki moral of the story kabisa.
Hajawahi.
Ladies and gentlemen, introducing Vinnie Baite. Nakwambia kama hujui mtu na uko Kenya sijui unafanya nini akia nani. Leo nimesijaona Kajaba. Kajaba kanazanga saa ngapi?
Kako.
Kako vinoma sana.
Ni venye kako online.
Bro, before ujipige intro, let's talk about your content. Mlikamaje na hiyo content, as in like unajua usikizi, like ilikamaje hiyo design?
Okay, mi ni msee nimetoka Meru.
Aha. Aha.
So mi niko tu mreal kwa character yangu.
Mhm.
Like niko tu mreal. Like tulikaa chini and then nikaona nilikuwa na find up niche yenye naweza kuwa nafanya content.
Mhm. Aha. Mhm.
And then one day after nimemaliza kampo, nilimaliza April 30th hapo.
Mhm. Mhm.
Nikakaa nikaona hapa lazima nichape ma content juu nimekuwaga passionate about content creation na nilikuwa nafanya mavida moja moja hiyo kitambo.
Mhm. Yes.
So kukaa Sunday moja nikiwa nimekaa nikaita huyu msee nikamwambia twende unipe reactions.
Mhm. Mhm.
Actually tulikuwa tunaenda photoshoot, but nikamwambia acha tupige kavida hapa hivi, kanaweza tesa mbaya sana.
Mhm. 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 That was your first video.
Hiyo ndio ilikuwa video ya kwanza ya story za Jaba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na turns out wase wameipenda mbaya sana.
Wakadunda nayo.
Walidunda nayo mbaya sana.
Hiyo video yenyewe ilikuwa ni kuhusu nini? Tunaweza penda kujua hiyo video ulikuwa unamwambia nini? Ulikuwa unamwambia nini?
So kwa hiyo video nilimwambia, so tuliita dem fulani hapo tukamwambia kuja utushikie kamera, anaitwa Valentine.
Aha. Mhm. Mhm.
So kushika kamera nikamwambia huyu msee, unajua tu kuandika hiyo script, nikamwambia sasa kitu iko hapa, mimi nataka nikupe story.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa we react venye unaweza react kwa story ya uelewi, unaona?
Kwa story uelewi. Aha, aha, aha.
So hatukuwa na script, ati tumeandika script ama nini.
Mm, mm.
So ndo nikaanza kumwambia sasa sikiza,
Mhm.
Sema.
nyanyangu alizaliwa 1922.
Nyanyako. Ati?
Saa hiyo nilikuwa kijana mdogo.
Eh. Sasa kwani walizaliwa mwaka?
Mamangu naye Alizaliwa 1978.
Eh. 1978.
Sasa tukimpeleka hospitali na mnyanyangu ndiye anizae, saa hiyo nilikuwa nafanya kazi kwa shule hapo.
Ngoja buda.
Sasa hiyo ndio ilikuwa script. Okay, sijaisema venye inafaa, but hivyo hiyo ndio ilikuwa script ya kwanza.
Hiyo ndio ilikuwa nini? Ati, na kuna ingine unasema ati mamangu akiwa mtoto alikuwa anakuomba ruhusa.
Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo ni ukweli.
By the way, some people wanajiuliza ulikuwa wapi all that time manze, because umekaa mwase Wakenya wanabambika sana, umewapea, unawachekesha sana, especially during these times zenye gava inatukazia kazia.
Oh yeah.
Before Vinnie Baite anze kufanya hizi clips, ulikuwa unadu nini by the way?
Sasa nilikuwa nasoma. Yeah, nilikuwa kampo, nilikuwa nasoma BA Literature. Yeah, with IT.
Ulikuwa kampo?
Yeah, nilikuwa kampo.
Unasomea B?
BA, Bachelor of Arts Literature with IT.
Akia nani?
Yeah.
Kumaanisha si ati yosone, hey, uli ati ume, uja, ati ume, te, safara, safara ati oh.
Ati huyu jamani mjinga. Yeah.
So many people wanaonaga ni kama asi content creators ama asi ma actors na manini ati ni wasome wamedunda mtihani alafu wanatafuta tu njia ati acha nifanye hivi nionekane ndaomoka.
Wanatafuta kitu ya kufanya. Zizi. Mi nimefanya BA Literature. Yeah, but nikiwa chuo nilikuwa nafanya film, bado nilikuwa nasomea story na film. Juu nimeishigi kutoka kutengeneza mafilm zenye ziko tu ligi yake yani. Yeah, bado nitafika hapo. For now acha nijipush. Yeah.
Ujipush push
Yeah. Nilikuwa Maseno yani, nilikuwa Maseno.
ukiwa Maseno.
Yeah.
Naweza penda kujua best yako, hebu jiintroduce bro. Wewe ndo unasema wewe uelewi kwa, lakini sasa
Sasa wacha tuulize.
tuulize.
Huyu msee hata kaa ni wewe anakupatia story, ana insist ni ukweli.
Alafu unamjaribu kumwambia achana nayo.
Alafu najua mimi huwa naakilisha wale ma viewers.
Ehe. Aha. Aha.
Unacheki?
Aha.
Kuna wale ma viewers hawapati hiyo joke, so wanaenda na zingine kama takeaway, wanaenda kusikizia mbele, unasikia msee, hiyo ilikuwa kali, namuuliza ai aje.
Aha.
So ime turn out mazee, mi naitwa Kale Music, but wasee sasa hiyo wamenijua kama achana nayo, si ndio?
Kale Music. Wewe ni msanii bro? Baite. Yeah, achana nayo.
Jiintroduce sasa kaa wewe.
Aha, hapo nyuma nilikuwa na hapo nyuma nilikuwa naimba na rap sing.
Hapo. Una rap sing.
Lakini niko na sina kale ka group, nilikuwa nasema nikipata ile group naweza flow nayo. So ika turn out mazee, venye huyo msee alikuja akanipick. Nikasema sasa music achana nayo, tuende na hii comedy.
Achana, hiyo achana nayo.
Aha.
And before by that tuanze kushoot, Baite ulikuwa umesema pia mziki ushaijaribu jaribu mziki hivi.
Mi nishaipiga ngoma pale.
Walai, mimi ndakupatia beat, nikupatie beat au nikufanya nini?
Nilipepeta. Aya, usinipe. Sahi.
Ulikuwa unaimba ngoma gani hizo? Naweza penda,
Mi nilikuwa naimba ngoma funny.
Aha, hizi, aha.
Like lazima ikuwe fun. Like ngoma zenye nilikuwa nafanya ngoma yenye itachekesha wasee na ngoma yenye msee akisikiza anakuwa entertained vibaya sana. Yeah, so nilikuwa nimefanya kadhaa, bado nitazifanya, si ati sitazifanya. But sasa ni venye nataka kufanya mangoma zenye ni simple, hazina lyrics, ziko tu but ni creative. Yani kuna there is a way you can create something creative na you deliver the message in a very unique way. So I'm finding that unique way I could deliver my message.
Ya kudeliver message. Na wase wanasemaje mtaani, as in especially tuseme maperos, ma relatives lao that unaona mtoto wetu anawakawaka kidogo kidogo kwa kila pahali ma interviews.
Hey, sasa watu pale ushago wananipigia simu ati jengea fadhe nyumba.
Aha.
Hizo zingine zikuje baadaye.
Ati tuma ka kitu.
Wamefeel yenye iko haitoshi. Ati sasa we kitu utafanya, jengea fadhe kimansion. Alafu hao majirani pia wako na watoto hawajalipiwa fee. Nashinda hiyo pesa iko wapi na hata mimi sioni.
Na before uanze kushoot shoot ulikuwa una expect like maybe siku moja itakuja itembee venye imetembea hivi, like waswa kujua hivi ama?
Kitu nimeishigi kusema, one day I'll be famous and influential and that good artist mwenye ni icon yani. So venye video zilianza kublow nilisema Dream imeanza kucome through sasa venye nilikuwaga nataka. So siwezi sema sikuwa na expect ku blow ama nini, juu nimeishigi kutaka kuwa msanii like a renowned artist mwenye anafanya vitu different, vitu unique, hivo, yeah.
Vitu zake kalikali.
Vitu zake kalikali tu, design yake kivyake, mpaka wasanii wengine wanaachana naye.
Bro, na niliona YouTube manze kumewaka manze. YouTube naona mnasumbua sana, subscribers wanakam.
Kamewaka moto. Kamewaka moto.
Vinoma sana. So utakuwa pia mafans wakitaka kuona some of your nini ama nataka kuona vitu zote wanaenda wapi YouTube?
Wakitaka kuona kila kitu ikiwa imepakejiwa vizuri, waingie pale YouTube, wasubscribe alafu wawatch hizo mavida. Ni Vinnie Baite tu bado.
Vinnie Baite on YouTube.
Yeah, and then kwa hizo platform zingine pia si eti waachane nazo. Wanifollow pia.
Unasema hiyo achana nayo. Let's talk about sasa najua umepitia ma challenges kadhaa venye umekuwa kwa industry.
Eti achana nayo.
Naweza penda kujua ni challenge gani big yenye ushaipitia uko na kwani rada ni gani?
Yeah. Okay, mpaka saa hii kwa industry naweza sema nikianza nilikuwa na approach wase, unajua pia ukianza huwa unajiaminia, kuna wase hujiaminia na kuna wase husema hata kama unajiaminia lazima uapproach mse ako juu yako saa zingine for advice and hivyo hivyo.
Yes.
Unapata umeapproach msee ako ligi yake anakuturn off, and then una feel hey, mazee, kama huyu msanii anitambui na atambui kitu nafanya na nimemuonyesha, Wakenya watakubali kweli? So naweza sema challenge moja, obviously siwezi sema ni challenge sana sana juu inakusaidia ku make a step higher. But so far in terms of shooting na creating content hatujakuwa na challenges mob, juu we work as a team. Yeah, niko na team ya wasee watano. Kuna huyu mademu wawili na boy mwingine mmoja.
Watano.
Au ndo wasee wenye na work na wao for now. Na ni team ingine fiti sana, wasee nataka tuinuke na wao. Yeah.
Nakia nani?
Haki ya nani?
Before tumalizie malizie, kuna msee ako pale hivyo nje na ni content, anataka kuwa content creator, kuwa creative. Unaweza mwambiaje msee upcoming?
Msee upcoming, kitu yenye iko ni kujiaminia.
Kujiaminia?
Kujiaminia sana sana na kupiga content ya maana. Like ukipiga content unakaa pia unaianalyze, unasema hii ni kitu worth kupea audience. Unajua kuna wasee hukuja husema wanafanya videos, wanafanya content, but ukiangalia it's just a basic video yenye ameenda kitchen kikombe ikaanguka. So nataka wasee wacheke juu kikombe imeanguka.
Sasa una expect wasee wacheke ati kikombe imedunda. Naende ameangusha.
Naenda wameangusha. So unapata msee anafaa kuanalyze content yake, akiangalia anasema hii content ni worth it.
Yes.
Like msee akiwatch ana feel kuna punchline like iko too fit yani.
Yes.
Instead ya kupea wasee tu content juu ni content, unafaa kupea wasee content kali.
Yeah.
Yeah, and then una push. Kama upcoming lazima upush, unatumia mabeshte, unatumia platforms kama TikTok, Twitter, IG. Unajua huko unaweza unaekaga video unapata hauna views, lakini unaweza pata siku moja zimeblow, zimeanza kupata views.
Yako ilianza kublow ya wapi? Is it Instagram? Is it TikTok? Is it YouTube? Ni wapi ndio ilianza kublow?
Hiyo siku ya kwanza nilipost video ya kwanza TikTok saa 8 ya usiku.
Aha. Saa 8.
So TikTok yangu nilikuwa nimezoea 300 views. Sasa unajua naonaga wase wakicelebrate success huko TikTok. Sasa nilikuwa nimechapa video ya graduation pale, nikidance zile mastyle ngori ngori nimelearn for 4 years. Wase wakanipepeta views 60 bana.
60 yenye ulikuwa una expect inapata.
Nilikuwa najua hii nayo itablow, hii nayo. Umepata views zimekataa kabisa.
Piga haki ya nani?
And then the moment nimepost hiyo video ya Jaba ilikuwa a bit quality. So nikasema kesho najua nitaamkia views zangu 40, 50 ama so. And then hivyo. And then kuamkia kesho hata sikuangaliaga TikTok juu najua obviously sijazoea, yeah.
Shazoea unajua.
Like najua views zitakuwa tu kawaida.
Kawaida.
So jioni kitu 3 huko ndo napatana na wasee nikiwa naenda Ruiru, wananiambia, "Hey, msee, tumewatch video zako ni kali.
Haki ya nani?
Nashinda video gani hizi?" Kumbe TikTok ilikuisha blow, ilikuwa isha gain over 200K views within hiyo siku moja.
Aha.
Sasa nikapata wasee wamedownload, wameweka status, IG huko naona maceleb wana post.
Wameshare.
Like hivyo ndo video yangu ya kwanza ilisonga.
From there ukasema sasa hii ndio journey, sasa hapa ndio nayo
Nikasema acha sasa niwapepete kila siku venye inafaa.
venye nafaa. Before mwaka ishe tunafaa kuona more of ma videos ama
Yeah, more of my videos. Kuna now work on very creative videos zenye ziko a bit away from stories za Jaba, but ziko as creative as stories za Jaba. So wase wazi expect kwa channel zitatesa.
Na ule mjamaa asikizi.
Au ya asikizagi. Unaona hata saa hii asikizi.
Unajua usikizi. Unajua usikizi.
Ndio maana hapatagi
Upati
Aje.
moral lesson.
moral, utapata moral ya hapa Kipawa.
Unajua hii story ina flow huku.
Kana flow.
Bro, na kampuni ya Jaba wanafaa kupatia endorsement madhi wa market vinoma.
Ni ma market mbaya sana.
Kampuni ya Jaba Meru iko wapi?
Yaani hata sijui hizo ziko tu kwa shamba ya wakulima.
Wa market vinoma.
Labda wakulima wanipe kazi ya kulimia jaba.
And I'm very sure mafans wetu wanaweza taka kuona mkiwapatia moja ya mwisho tukimaliziaga malizianga.
Aya.
Patia ase wabebe bro.
Okay, sawa sawa. Sasa sikiza.
Sema.
Unaona Amerika?
America.
Amerika achana nayo.
Hey. Ai.
Sasa angalia Germany. Unaona Germany?
Country.
Kulikuwa kumejengwa ukuta katikati ya Germany na Amerika.
Uh-huh. Hey. Ai.
Sasa Germany wakijenga State House ya president, wakabomoa ile wall mara ya kwanza.
State House.
Hey, Amerika sikiza.
Lakini ai.
Amerika ikanyamaza.
Kwa nini?
Germany sasa wakijenga State House ya MP na Vice President, wakabomoa ile wall tena.
Hey. Hai. Lakini
Walibomoa hiyo wall mara ngapi?
mbili
Wewe unadhani World War II ilitoka wapi?
ilitoka wapi?
Si ni hapo? Sasa achana na hiyo.
Ai. Eh.
Unaona ukiwahi enda Germany, alafu ufike upate hauna fare ya kurudi kwenu, usiwahi shtuka.
Germany. Uh-huh.
Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Unadhani mbona inaitwa Germany? Njuu huko pesa zimejaa.
Ai. Lakini Buda, nikuulize hapa nyuma kwa umejenga ukuta, si ndio? German iko na State House.
Achana nayo.
Halafu eh.
Unajua cha muhimu ni house.
Ai.
Ukiwa na nyumba uko sawa, unanielewa?
Eh. Halafu Buda.
Sasa achana na hiyo.
Eh.
Nimewahi toka Kenya nikaenda Germany na baiskeli.
Uh-huh. Aje.
Nakwambia nilipedo, na unajua kwa nini sikuchoka?
Uh-huh. Kwa nini?
Hata mi sijui.
Lakini Buda, nikuulize mtu tu, si ndio? Unaweza toka aje Kenya hadi Germany na baiskeli aje?
Unajua ausikizi.
Eh.
Unataka kunipea mood swing bure.
Ai. Sasa.
Lazima ukue keen ndio upate moral lesson. Juu kila story iko na moral lesson.
Sasa Buda, nikuulize hapa juu ya hii story ya Germany, oh, moral lesson hapa ni gani?
Sasa sikiza.
Eh.
Unaona ukiwa unaenda Germany, alafu ujiulize, jamani, nitatoa pesa wapi?
Mimi. Eh. Ai. Ehe.
Usishtuke.
Kwa nini?
Juu nilienda Germany, unajua Germany iko kwa mlima.
Ehe.
Sasa nikiwa kwa mlima hapo juu, nikasema nashuka Germany, lakini shida ni eti pale kwa kona ya kuingia Germany kuna Indian Ocean.
Ai. Ehe. Ai.
So unaweza teremka kama ukanyangi brakes, uanguke kwa maji ukuliwe na simba, unaona?
Ehe. Aje sasa?
Achana nayo.
Lakini Buda, nikuulize kwa hii moral lesson yako.
Njua usikizi. Unanipea mood swing bure.
Hapana, simba itakuwaje kwa maji?
Unajua kuna story haufai kubishana nayo juu kama ni ukweli ni ukweli.
Ai. Ai.
Unajua sasa wewe nikwambia utumie akili.
Eh. Akili.
Nikwambia akili ni nywele.
Eh.
Na umenyoa zako na unanilaumu.
Sasa lakini
Achana nayo.
Achana na. Ah, bro, mazee nakwambia mnanimaliza hapo kwa studio.
No.
Tutakuja base yenyu mazee tujibambe huko tukisikia.
Mnafaa mtembee bana.
Unajua usikizi.
Manze, wasana wapata wapi social media? Instagram, YouTube, Facebook.
Zangu zote ni Vinnie Baite.
Vinnie Baite.
Like ukisearch tu Vinnie Baite, utanipata tu hapo.
Wanakupata hapo.
Yangu Facebook, Twitter, TikTok, IG, Kale Music.
Kale Music.
Ya ile ya Q mwisho, Q.
Q.
Yeah.
Akia nani? And of course manze, watu wangu wazito wa nguvu, Kipawa Official on TikTok, Kipawa_Kenya on Instagram, Kipawa hapa hivi YouTube.
Kale Music
Manze, make sure kusubscribe, ring the bell manze. Follow me kila pahali, Team Icon Official. Najua sasa ameniita Timo Timo Timo. Team Icon Official kila pahali unanipata. Baite, mafans unaambiaje?
Icon.
Ndio mimi sasa.
Wa subscribe kwa hii channel, wachangamkia kabisa.
Wachangamkie kabisa.
Hii wasiachane nayo.
Bro, siwaambie, hebu siwaongelesha na Kimeru, waambie wa subscribe kwa Kipawa kila pahali.
Sasa kusubscribe na Kimeru hii usemo aje?
Sasa utaitumia, waambia, sema yeye watu wangu wa nguvu, watukufu wa Kenya nini? Wewe mwambie venye utawaambia tu bro.
Lakini nitumia Kimeru.
Hebu tumia, bora utumie Kimeru.
Nande antu betu, tegeni kanyamu kau karia au karendi usubscribe.
Kanyamu.
Kanyamu ni kasamo.
Oh.
Najua kuna kale kasamo huku hapo karenda hapo kakusubscribe hapo.
Najua,
Alafu sasa wa subscribe kwa hiyo sasa. Na hiyo wasiachane.
Manze tunashukuru sana manze, tuna appreciate Kenya you guys mnadu all the best kwa kila kitu, si ndio?
Haya. Ya,
Yes.
Asanteni sana.
nashukuru sana.
Thank you.
Wazi wazi.
Asante, asante.